Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Pasipo maono watu wacha kujizuia. Bwana asifiwe sana. Maono yako ndiyo ambayo yatakupa nguvu ya kuanza mwaka vizuri. Mipango ulionayo ndiyo ambayo yatakupa nguvu ya kuingia mwaka wa 2026. Maono ulionayo ndiyo ambayo yatakufanya ujitenge na baadhi ya vitu ili kusudi utimize malengo yako. Na ndio maana pasipo maono, bila maono hauwezi kujizuia. Kwa hiyo bila maono utafanya chochote ambacho kitakuwepo mbele ya macho yako utakifanya. Kwa nini? Hauna maono yanayokuzuia kufanya baadhi ya vitu. Lakini pia bila maono kwenye Ukristo hauwezi ukaendelea. Ndio maana mpaka sasa tuna Wakristo ambao walikuwa ni walokole kabisa, lakini wakakosa maono, wakaachana na Ukristo. Maono ulionayo, maono ni mawazo, mipango ulionayo yatakupa nguvu ya kuendelea mbele endapo unaanza kudhoofika kwa namna moja ama nyingine. Yale maono yale ukiyatafakari, ukiyakumbuka na kuyatafakari, yatakupa nguvu ya kuendelea mbele tena, yatakupa nguvu mpya ya kuendelea mbele. Ujapojiona dhaifu, nasema hapa nimekuwa dhaifu, ukiyakumbuka maono ulionayo yatakupa nguvu ya kusimama tena na kuendelea na Bwana. Lakini kama huna maono, lakini kama hauna maono, kama hauna maono, itafika mahala utakuwa dhaifu, utadhoofika, na baada ya kudhoofika, kwa vile hauna maono, hautapata nguvu ya kuinuka tena, na moja kwa moja unarudi duniani. Na ndivyo walivyo walokole wengi. Mtu wa Mungu, mpaka leo kuna Wakristo ambao wanaishi maisha yao ya kale ambayo walikuwa wakiyaishi kabla ya kuokoka, lakini hadi ifike hatua wanaishi maisha.